Wakaja tu tabasamu bingwa, tabasamu jembe, dakika zinaisha. Ukija hapa wewe njoo uje useme kero za wananchi. Habari ya kuja kunisifia hapana, kwa sababu hata muda hujafika. Tuanze kusifiana huko 2024 tumemaliza ilani, 2025. Leo hapa njoni tu kikao kazi hiki. Semeni kero zilizoko hapa nitatue.
Jina naitwa Johari Ramadhani. Kwa kweli diwani wetu hatufai. Nasikitika kamati ya siasa hatoki kuongea. Ina maana mnalindana humo. Hatumtaki diwani aondoke.
Yaani hata vikao hajaji, hata misiba ikitokea kwenye zengo au kwenye kata yake huwa hahudhurii. Tunamuonaga Mnywanizi peke yake.
Wao ndio wanaojua, kwa sababu sheria, katiba inasema mtu asipohudhuria kikao mara tatu huyo anafanya nini? Anajitoa. Lakini wengine kina sisi tukisema hatuhudhurii wanatutishia kwenye kamati ya maadili.
Diwani anaogopa.
Diwani anaogopwa. Na sasa hivi pale hawanyooshi mkono, wanasema wao ni kiongozi. Hivi utaongoza kitu ambacho hakiongozeki?
Majina,
Kwa hiyo ndugu zetu, kweli kamati ya siasa na yenyewe na mapungufu, wanalindana.
Wananchi naposema CMT, hawa ni wataalamu wote wa wilaya ya Sengerema. Ndio maana ya CMT, wataalamu wote. Ndio maana wanachanganyikiwa, wengine wanakuja wanasema tuna eneo, lakini hao ni wataalamu wote. Walithibitisha tarehe 18 ya mwezi wa 5 2020 walitembelea eneo linalokusudiwa kujengwa sekondari katika kata ya Nyampulukano. Lengo la ziara hii ilikuwa ni kuona na kujiridhisha kama eneo hili linafaa kwa ujenzi wa miundombinu muhimu katika shule ya sekondari. Wajumbe waliridhika na eneo lililotengwa na waliafiki kwamba inajitosheleza kwa ujenzi wa miundombinu muhimu inayohitajika katika shule ya sekondari. Kwa barua hii mnaruhusiwa kuanza ujenzi kwa sekondari katika kata ya Nyampulukano kwa kuhamasisha wananchi wote kushiriki katika ujenzi wa sekondari katika kata ya Nyampulukano. Jamani, wanaidhinisha wote. Nataka niwaambie hekta 80, na kwa sheria hii, subiri kidogo, hekta 80 tunaweza tukajenga shule hata tano kwenye eneo hili. Acha shule ya wananchi, eneo hili. Lakini mbunge amejitolea kwa fedha zake, kwa uchungu wake, zaidi ya milioni 30 amesambaza hapa kupata hizi hekta, na sheria inavyosema tupate hekari 20, 25 tujenge hii sekondari. Lakini leo wataalamu na watendaji ambao haipendi Nyampulukano, Mheshimiwa Mbunge, wamechukua milioni 600 pamoja na jitihada zako, pamoja na jitihada za barua ya serikali, wamehamisha Nyampulukano, hatuna eneo. Nasikitika. Na mimi nasema mbunge katika hili milioni 600, milioni 600. Juzi milioni 600 zimejenga pale Ibondo. Milioni 600 ziko shule ya sekondari Ibondo. Milioni 600. Jamani, serikali tumewakosea nini ndugu zangu?
Kwa hiyo nimeiona barua ni halali kabisa, na kwa bahati nzuri muda mfupi uliopita walikuja wadhibiti ubora kutoka ofisi ya kanda. Kwa hiyo jambo la eneo hili linashughulikiwa, tunasubiri taarifa kutoka kwao na ushauri watakaokuwa wameutoa. Lakini kwa eneo la kujenga shule linatosha. Kwa sasa hivi ekari 3 zinatosha kujenga shule ya sekondari ya kutwa.
Aisee, hatari sana. Mpigieni makofi tena Mnywanizi. Njoo nikushike mkono Mnywanizi aisee. Hii ndio kumbukumbu hii. Nipigeni picha na huyu shujaa huyu aliyeleta hii barua. La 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 la. Kuna shule ya msingi Igogo imekwenda kuchukuliwa, shule ya msingi Igogo ikahamishwa, madarasa kabakia wazi, ikapelekwa mission. Haya, why mission? Kuna kitu gani? Haya, leo namuuliza hapa mtendaji wa kata, wewe unakwenda kuhamisha hii shule, uliitisha mkutano wa hadhara kwa wananchi, wananchi wakasema hawana eneo la kujenga shule. Hapa tulipo eneo hili halifai kujenga shule. Mdhibiti ubora anathibitisha kwamba hili eneo linafaa. Mheshimiwa diwani kawasiliana na katibu wangu na akapata ratiba ya kikao. Tunakwenda kwenye kikao cha ndani cha chama, diwani anamtumia message mtendaji wa kata wa CCM wa kata, anamwambia kamwambie mbunge nimepata dharura, nimekwenda Mwanza mara moja. Eti kamwambie mbunge anataka kucheza na mimi huyu diwani. Wananchi nao wahakikishia kabisa, akipelekwa kwenye kamati ya maadili ya kamati ya siasa ya kata, Na akaja kwenye maadili, kwenye kamati ya siasa ya wilaya, akienda akipelekwa kwenye maadili wilaya, na mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa, hachomoki huyu. Afanye mbinu zake za namna yoyote, lakini jina likija kwamba anatosha kunyang'anywa kadi, amekosa sifa ya kuwa mwanachama Chama cha Mapinduzi, mimi ni wa kwanza kutoa kadi yake.